Fight.
Mchana wa leo nataka kukwambia,
This afternoon I want to tell you,
pasipo mwanaume katika maisha
without a man in life, It is painful.
ni uchungu. Bakia kuwa mwanaume,
Remain to be a man.
Bakia kuwa mwanaume,
Remain to be a man.
Kwa sababu Mungu alikuheshimu.
Because God has honored you.
Wewe ni kichwa.
You are the head.
Hata kama utalima, hata kama utafanya kazi ya uchafu,
Even if you will be plowing, even if you'll be working maybe, be dirty.
lakini ukimaliza utaoga, utageuka kuwa mwanaume.
After that work will take shower and be clean as a man.
Kuwa mwanaume utapigania familia.
You will fight for your family.
Kuwa mwanaume ambaye utapigania maisha yako.
Be a man who shall fight for your own life.
Tembea na Mungu kama mwanaume.
Walk with God as a man.
Acha kujiharibu haribu hapa, kwa sababu kila kitu unachokifanya ni mbegu, unahifadhi.
Don't destroy yourself. Because anything that you do is a seed. You are keeping it.
Ukipanda mema utavuna mema, Ukipanda mabaya, utavuna mabaya.
When you plant good, you will harvest good. When you plant evil, you will plant evil.
Kwa hiyo wanaume wetu tutembee na Mungu,
Therefore, every man, let us walk with God.
tutembee na Mungu.
Let us walk with God.
Au nilisema nitazungumza na wanaume.
Today I say that I'll speak to men.
Wanaume hawataki kuja kwa ibada, wanaume hawataki kuomba.
Men don't want to come to the service. Men don't want to pray.
Wanaume wanaona mwanamke tu ni wa kuomba,
Men look at women as prayerful.
yeye hataki kuomba.
They don't want to pray.
Wewe ndio kichwa, ongoza familia yako kumtafuta Mungu.
You are the head. Lead your family to seek the Lord.
Wewe ndio kichwa, ombea watoto wako, ombea familia yako.
You are the head. Pray for your children. Pray for your family.
Lakini leo wanaume hawezi kukaa na mtoto wake.
But today, men, they cannot stay or sit down with their children.
Alafu kitu kimoja naambia mwanaume,
And then one thing I will tell you as a man,
uzee unakuja,
that age is coming, or aging is catching up.
unaweza kukimbia kimbia.
You can run around,
Hao watoto wanajizoesha na mama,
and these children, they are on the side of their mother.
na wanapokuwa karibu na mama,
And because they are getting used to their mother,
wakati wewe unawahitaji, itakuwa trotari, itakuwa ishapita.
when the time comes when you need them, it will already destruction, it will be past time.
Anza kufanya urafiki na watoto.
Begin to find friendship with children.
We ni baba, ambia watoto wako, waambie ukweli.
You're a father. Tell your children. Tell them the truth.
Lakini wewe unaambiaga uende kwa mama yako, uende kwa mama yako, uende kwa mama yako, uende kwa mama yako.
But you tell, go to your mother. Go to your mother. Go to your mother. Go to your mama.
Mtoto anakuwa mama, hafikirii tena baba.
And a child becomes a mama's. Doesn't think about their father.
Unalaumu watoto, lakini ni wewe ndio uliyeleta shida katika maisha yako.
You are blaming your children. But you are the one who led this life in your life.
Kumbatia watoto wako, penda familia yako kama vile baba.
Come and get hold of your children. Love your family as a father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.